Februari 21 ni siku ya lugha ya mama duniani. Siku hii huadhimishwa kusherekea uwepo wa lugha nyingi na tamaduni tofauti kote ulimwenguni. Lugha ya mama ni lugha ya kwanza imtokayo mtu pale anapoanza kuwa na uwezo wa kuzungumza. Mtu anaweza kuwa ni raia wa Tanzania na kabila lake likawa ni Mchaga, lakini akazaliwa Marekani, na iwapo lugha ya kwanza kufahamu ni Kiingereza, basi hiyo itakuwa ndiyo lugha ya mama kwake yeye. Siku hii ilitangazwa na UNESCO tarehe 17 Novemba 1999. Tangu tarehe hiyo imetambuliwa pia na Umoja wa Mataifa katika azimio lake la tarehe 16 Mei 2007 lililotangaza mwaka wa 2008 kuwa mwaka wa lugha wa kimataifa. Asili ya siku ya lugha mama ni tukio la mwaka wa 1952 nchini Bangladeshi, wanafunzi wa chuo kikuu cha Dhaka walipofanya maandamano kwa ajili ya Kibengali na wengine wao kuuawa na polisi kwa kupigwa risasi. Siku ya lugha mama husherekewa na nchi zilizojiunga na UNESCO kila mwaka tangu mwaka 2000 kwa ajili ya kujadili mambo ya wingi wa lugha, haki za lugha zote na mazingira ya kutumia lugha tofauti. Sasa utajiuliza, lugha mama ni nini? Lugha mama ni lugha ambayo mtu anaongea kama lugha yake ya kwanza tangu utotoni, umri ambapo ni rahisi zaidi kuathiriwa na mazingira na hivyo pia kujifunza kusema kama watu wa kando kando. Kwa vile watu wengi hujifunza lugha yao ya kwanza kutoka kwa wazazi wao, lakini hiyo sio lazima. Mara nyingine mtoto halelewi na mama, au kama analelewa anatumia muda mrefu zaidi na watoto wenzake. Anazoea lugha ya kule kuliko ile ya nyumbani, hata kama ni tofauti kabisa. Sasa kwa nini ni muhimu kutumia lugha mama? Lugha ya mama ni lugha ambayo mtoto hupata kusikia baada ya kuzaliwa na kusaidia kutoa sura ya uhakika kwa kuhisi. Pia ni muhimu kwa kuboresha ujuzi mwingi wa kufikiria kwa kina, kujifunza lugha ya pili na ujuzi wa kusoma na kuandika. Ndiyo njia kuu ya kukuza na kuhifadhi urithi wetu na mojawapo ya njia bora zaidi ya kupitisha hadithi na historia za kitamaduni. Kwa kumalizia, tumeona kwamba lugha mama ina jukumu muhimu katika kujifunza na kuelewa kwa lugha, kutoa msingi thabiti wa kujifunza lugha mpya, kuboresha uwezo wetu wa kuelewa na kujieleza katika lugha yoyote tunayojifunza. Msimulizi na mwandaaji wa makala hii ni mimi Fatna Suleimani.